Misiba tulipata kama taifa kwa kipindi takriban cha mwezi mmoja uliopita. Tulipoteza waziri mkuu wetu mstaafu Mheshimiwa Ngoyai Edward Lowassa, lakini pia tukampoteza mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wiki iliyopita nyinyi wenyewe Watanzania wote ni mashahidi, tumempoteza mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu na rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tunaungana na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu katika kipindi ambacho tunaendelea cha maombolezo aliyotangaza siku 7, lakini pia tunaungana na familia na Watanzania wote kwa kumwomba Mungu azipumzishe roho za ndugu zetu mahala pema peponi na kuwapa familia uvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu cha majonzi. Nafahamu majonzi ya mzee wetu Ngoyai Edward Lowassa haiwezi kuwa yameisha, lakini pia kwa mzee wetu Mwakasuvi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora, na kwa wanatabora wote, lakini pia kwa mpendwa wetu mzee wetu, tuombe Mungu azidi kuwapa subira familia, lakini pia kama taifa tuendelee kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu ili wakati na nyakati atakapotuita basi na sisi tukawa hadithi njema kwa wale watakaokuwa wanatusimulia. Jambo la tatu, ningeomba sasa mtulie na imani tumeshakaa vizuri eti. Jambo la tatu, nimeona ni vyema tumetoka ziara na ziara tulisitisha kutokana na msiba wa kiongozi wetu mstaafu, waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na tulikuwa tumebakiza mikoa miwili, na kwa plani tuliyokuwa nayo tulitegemea kuwa tumekamilisha mikoa yote ya Tanzania bara kabla mwezi wa tatu kufika. Kwa sasa hapa tulipo tumetembea mikoa 23 na tumefanikiwa kukanyaga zaidi ya kilomita 11,000 katika ukanda wetu wa Tanzania bara na mikutano zaidi ya 247, sambamba na kero au na changamoto tulizokutana nazo sio chini ya changamoto 2,000. Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia na wajumbe wote wa kamati kuu wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23. Wakati tunaendelea kukamilisha, yako mambo ambayo tuliyaona na tukatolea maelekezo, yako yaliyotatuliwa papo kwa papo, yako tuliyoyaombea au tuliyoyatolea maelekezo yakawekewa utaratibu, na yako ambayo Tumeyabeba ili tuone mifumo yetu namna gani inaweza kuboreshwa kwa mujibu wa ilani yetu, ule ukurasa wa 160 unapoongelea utawala bora, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki. Sababu yote tunayofanya yako ndani ya ilani ya chama chetu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata majibu ya changamoto zao. Kwa la kwanza tulilolibaini ni kwamba kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tuna wajibu wa kuweka mkazo wa kuisimamia na kuelekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi, huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. Rai yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda.